Jina lake limeandikwa kwa wino wa dhahabu na miguu yake imebarikiwa. Ni nani angeamini kwamba miguu iliyobarikiwa kutoka kwa chotara wa mataifa matatu, Mali, Mauritania na Senegal, anayekipiga katika timu ya taifa ya Ufaransa angetupa heshima hii isiyomithilika? Ni Masur Ousmane Dembele. Licha ya rangi yake kuwa yenye kiza, lakini ameng'aa mbele ya taa zenyewe na kuiacha mioyo ya Negros ikitabasamu. Tumbo la Fatimata limebarikiwa sana kwa kutoa zawadi hii kwa wapenda soka ulimwenguni. Maji ya kiuno cha mzee Osmani hayakupotea bure. Haitoshi peke yake kuwataja kwa majina yao, lakini ukweli ni kwamba ulimwengu unafurahia zao la kitanda chao. What a moment, what a picture. Haikutosha kucheza soka la kulipwa nchini Ufaransa, mwamba aliamua kurejea Afrika kujitafutia mpika uji wake, binti kutoka Muhammad wa tano, Rima Ebduch. Hakika miguu ya mwanetu ipo mikono salama. Kiwango cha kuridhisha, uwezo wa kustaajabisha, akiisaidia timu yake kushinda treble ya nchi yao kwa nidhamu ya hali ya juu. Atakwe nini tena ili atoe Ousmane Dembele? Wengi waliifurahia huduma yake, kuanzia timu ya taifa lake, vijana hadi senior team, wote wameipata huduma yake. Vilabu kama Rennes, Barcelona, Dortmund na Paris Saint-Germain wote wataenzi huduma ya miguu yake iliyobarikiwa. Mechi zaidi ya 440, magoli zaidi ya 125, vyote vimepikwa na kijana wa Kiislamu Ousmane Dembele. Miaka 28 imetosha kupitisha njia walioipita Cristiano Ronaldo na La Pulga. Safari yake ya mafanikio ni hamasa tosha kwa kila kijana mpambanaji. Inatoa somo juu ya kuikabili nyakati ngumu na kuyaishi maisha ya ndoto kuanzia chini, huku ukiamini kutakucha na utaamka kutoka usingizini, kisha hiyo ndoto itakuwa kweli. Lakini yote hayo yaendane sambamba na jitihada. Mbele ya majina makubwa limeibuka jina moja tu, nalo ni Masur Ousmane Dembele. Ndiye mshindi wa Ballon d'Or. Ufaransa imefurahi, lakini Afrika imefurahi zaidi. Mimi ni Salumu Amani na hii ni Cawabe Media.